Rejee eneo la Ukambani ambapo viongozi ambao ni wandani wa Rais William Ruto kutoka eneo la Ukambani wamemsuta aliyekuwa naibu wa Rais Rigathi Gachagua wakisema kuwa matamshi yake nchini Marekani ni ya kuharibu sifa ya taifa la Kenya. Viongozi hao wakimtaka Gachagua kusaza hulka hii huku wakimshauri kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kutokubali kufanya kazi naye. Mary Kyalo anatuarifu.
Wakati ambao aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anaendelea kushambuliwa na viongozi kwenye mrengo wa serikali kufuatia matamshi yake nchini Marekani. Wandani wa Rais Ruto eneo la Ukambani wamejitokeza na kumshambulia Gachagua kwa matamshi hayo.
Saa hii yako US anaendelea kuchafua jina ya nchi yetu ya Kenya.
Wakiongozwa na mbunge wa Mwala Vincent Musyoka, wamemsuta Gachagua kutokana na matamshi yake kuhusu kundi la Al-Shabaab, wakisema kuwa huyo si kiongozi bora wa kuongoza taifa la Kenya, kwani ameenda kuharibu sifa za taifa la Kenya nchini Marekani.
Wewe unasimama on international platform, international platform, unaambia dunia mzima kwanza kwamba Kenya inashirikiana na Al-Shabaab. Na hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ndio unataka wewe uongoze, ambayo unaambia dunia mzima iko na shida. You know we cannot do politics on matters national security. It is not possible. It is not possible.
Kufuatia matamshi ya Gachagua kuwa atapeleka kesi ya Rais Ruto kwenye seneti ya taifa la Marekani, wamedokeza kuwa bunge hilo halina nguvu za kutosha kuingilia maswala ya taifa la Kenya.
Kuna venye Senate ya US itasaidia Kenya. They are not going. Now the motion in the Senate of US is a private members motion, not the Senate of the government motion. Hiyo ni ka motion ka mtu personally ameleta hapo Senate. And the conclusion will be not admissible. It will go that way. Because if you see the set standard of law in the national community, the procedure is not there. Now, and I will tell our former deputy president, even the Senate of Kenya is stronger than the US Senate in terms articulation of matters of this country.
Lakini si Gachagua tu, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka pia alishauriwa kutokubali kufanya kazi na mtu ambaye anaharibu sifa za taifa la Kenya.
I want to even tell the Wiper leader, mimi kwa sababu sisi tunapiga siasa ya heshima, and I still respect you because one day I also might be in one that similar position, na ningetaka pia nipewe heshima, lakini wewe ile jina ambayo umeweza kutengeneza, chunga isiharibiwe na watu ambao wanaropokwa ropokwa. Hiyo sio nafasi yako. By associating with such people, sasa hata wewe kiwango itakuwa imeteremka zaidi.
Sasa sisi Wakamba watu tuko wazuri hivyo, tutafuatana na mtu aliyetolewa kwa serikali kwa sababu ya kulemewa na kazi? Tutafuata mtu anachafua Kenya?
Mary Kyalo, Undugu TV.